Hii speaker tunauzungumzaje kwa?
Ubora kiukweli, ubora ni mkubwa sana. Nadhani wewe upo, maswali yao ya kijinga achana nayo, wakati unasikia sound ilivyokuwa bora kabisa.
Yeah.
Hizo sound
Za familia kabisa hiyo.
hizo za kwetu kabisa.
Leo umezindua pia nyimbo eh?
Nyimbo tumezindua tangu jana.
Lakini leo ndio imefanyika promotion ya kwanza kabisa ya nguvu.
Jana tulifanya promo, tulifanya interview na leo pia pengine na kesho nadhani meneja atakuwa na ratiba ya interview zote.
Kwenye hili nataka nipate tofauti wa kazi zako na hii pia ukoje hasa?
Unasema?
Kwamba utofauti wa kazi zako za mwanzo na hii hapa mpya pia ukoje pia?
Utofauti wa kazi yani muziki?
Yeah.
No, mimi naona kawaida tu kwa sababu nishawahi kufanyaga muziki huko nyuma, japo nilikuwa siuwezi, na sio kwamba nauweza, siuwezi, ila nitapambana nao mpaka niuweze.
Anasema sauti ya Neo umeishikilia sana.
Hapana, mimi ni sauti yangu ndivyo ilivyo. Yaani hata kwenye hii nyimbo ndio nimejitahidi kumtoka, lakini naona inashindikana.
Imekuwa mle mle.
Naona narudi, mtu akisikia, sikutarajia kama kuna watu watasema kwamba kama ne, yaani mimi naona kama nimetoka, kumbe sauti basi imebaki vile.
Mwijaku kwenye kuimba yukoje? Unampa nyama kisinga Mwijaku kwenye kuimba. Unamwonaje sasa?
No, yuko vizuri tena, mtu mzuri sana kwenye melody, mtamu sana.
Kabisa.
Safi, yuko vizuri.
Ndio bwana kama anasema kama anapiga makelele mle ndani.
Hapana, Mwijaku yuko vizuri kabisa.
Bana nikupe pole pia bana kwa kutoa block na shemeji yako kipenzi Kajala bana.
Nishazoea mimi, ananitia bloku, ananiachia, ananitia, ananiachia. Tunashukuru Mungu, kikubwa maisha yanaendelea na yule ni mwanangu. Siwezi kugombana, nikiona simuelewi naenda kumlilia kwake.
Kajala ni mtu wa namna gani hasa kwako wewe?
Kwangu rafiki sana, ni wakaribu mwanangu sana. Tunatibuanaga hivyo mambo madogo madogo, lakini end of the day mimi ni mtu ambaye namkubali kinoma na nampenda kinoma. Na yeye anajua. Na changamoto tu zinatokea, lakini naamini naye ananikubali na kunipenda pia.
Kwenye hili wewe ndio unaongoza kumkosea eh?
Mimi kwa kweli namkosea sana. Namkosea. Anisamee. Kajala samee. Samee Kajala. Una namna, huu ni mzigo wako. Ni kama mzigo wa haja kubwa, ufichi kokote, hata uvunguni utatoa harufu. Nipokee mama.
Mpaka mtu anafikia hatua ya kukublock na maana yuko serious sana.
Bana, mimi na mimi kichefuchefu, nisema ananielewa. Ni mambo tu ya kutafuta riziki. Mambo ya riziki, unaelewa?
Hivi ni kweli Harmonize bado na Kajala wana mapenzi yale ya dhati kwamba bado kila mmoja yuko kwenye moyo wa mwenzake?
Ili sasa kwanza nisiliongelee, kwanza nitulie sasa hivi. Nitulie. Tumwangalie yeye mwenyewe. Pita pita Insta story yake. Si unamjua yule mzee akai na uchafu. Chapu kauachia.
Ni kweli Harmonize anawatuma?
Hapana. Mimi sijai kutumwa na Harmonize. Na mimi siwezi kutumwa. Yaani huo ni mwiko kwangu kutumwa.
Mbona natajwa hivyo ndugu yangu? Si natajwa hivyo na sehemu.
Hapana, hawezi kunituma.
Wala hawezi kufanya wenyewe.
Kwanza anajua akili zangu, hawezi. Hawezi kunituma. Mwisho wa siku anitume nimtaje bure aseme kanituma. Hawezi.
Kwa maana sio Kajala so Harmonize.
Hawezi. Sijawahi kutumwa na yoyote. Na kuna wakati wanakereka wote kwa tunayoyafanya. Unakuta ama wanakereka, unakuta siku nyingine Kajala kakereka. Basi wanivumilie, mimi ni ndugu yao tena.
Kwenye hili nataka tuzungumze pia na kuhusu Kajala pia. Kuna la mwisho pia. Hapa Kajala alisema kwamba yeye hapendi kiki za kitoto hasa, na anaona kama nyinyi mnatumika kama kufanya kiki ambazo anaona ni za kitoto. Alizungumza ile juzi tulifanya naye interview. Unadhani ni kweli unachokifanya kwake anaona kama ni utoto na anathibitisha kwamba ile ni utoto tu?
Yeye anachotakiwa kujua, kwa mfano mimi nijizungumzie, kila ninachokifanya nakifanya kwa mapenzi. Anajua kiasi gani mimi nampenda. Kwa hiyo sidhani kama kuna utoto unaendelea. Namkubali. Kwa hiyo nikifanya kitu manake najua hiki kitu lengo lake nini na nini. Kwa hiyo hakuna ambacho nakifanya kwa ajili ya utoto. Yeah.
Penzi la Harmonize na Abby Chams kwako wewe mpaka sasa hivi unalionaje mpaka limefika sasa?
Liko bomba, liko bomba, ama amebadilika. Sasa hizi havuti. Sio, umeelewa? Moja. Ama muda wote yuko sebleni saizi. Utamuona muda wote anatizama mtoto wa 2000 atizama katuni. Si Kokomelo. Si Hamo ndo anatizama saizi. Kwa hiyo Hamo amebadilika kwa asilimia kubwa. Muda wote ana chill ndani. Ukamaliza. Yaani ni kubadilisha tu na channel zake za kitotototo tu. Hivyo si uko na mtoto wa 2000.
Hilo umelipitisha?
Lipi?
La penzi la yenyewe.
Furaha yake mimi nipo. Furaha yake mimi nipo.
Sure.
Yaani kwenye furaha yake mzee wangu yule mimi nipo. Tuko pamoja mpaka wamuue.
Utofauti wa Abby Chams na wanawake wengine ambao Harmonize wamekudate. Unajua tayari ushakutana naye shemeji mtu kaongea naye pia. Yukoje hasa yule?
Kiingereza kingi. Kiingereza. Abi Kiingereza ananikwaza. Nashinda tu kumwambia kitu kikaa mjue someone sure see hapo I need to stand bakora. The Stanley, you want wait. Hey, Abi Chams. Asante sana.
Anapika?
Sasa kumaliza. Na mengine mwacha yaongee mwenyewe Konde. Mwacha yaongee mwenyewe Konde.
Juma ushasameheana naye lakini.
Eh?
Juma ushamsamehe nani?
Nani?
Ushamsamehe Juma.
Ah, chana hizo habari mimi siongelei tena, hayo yashapitaga.
Malokole.
Mungu anakupa laana hapa hapa, akasimamishwa kazini.
Kwamba
Mungu, malipo hapa hapa. We, unamchokoza mtoto wa marehemu. Mtoto wa marehemu, mama amefariki, bibi amefariki, babu amefariki, wananiangalia huko walipo. Juma kasimamishwa kazi.
Ile ni laana yako, ile laana yako ile.
Eh?
Laana yako ile.
Laana yangu Juma kasimamishwa kazi.
Niambie.
Juma kasimamishwa kazi sasa hivi.
Unafanyaje ile kumrudisha kazini?
Ah, mwambie aje kuniomba msamaha.
Aje
Juma niombe msamaha. Laana yangu inamtafuna.
akupigia magoti.
Anipigie magoti, laana inamtafuna, akasimamishwa kazi. Na bado yatamtokea mengi.
Niambie.
Unamchokoza mtoto wa marehemu? Laana yangu itamtafuna Juma.
Nakosea sana. Wanasema ni Zuchu bana yule bana.
Laana yangu vingine vote kona kona, laana yangu itamtafuna.
Chanzo Zuchu bana.
Mtoto wa marehemu azinguliwi. Japo naye Zuchu ana songo mbingu zake, kamshika mkubwa, mkubwa kakamatika. Saizi watu wanahangaika na dua huko.
Siambie. Naambiwa kesho ni ndoa eti wanafunga ndoa.
Imevunania, alikuwa anapeleka barua, mambo yamevurugika.
Sina ndugu ametoka si Zanzibar kule ameletwa leo.
Mambo yamevurugika tena, barua sio ndoa, ilikuwa barua.
Kwa barua inapelekwa.
Lakini vitu vimevurugika.
Upande gani wamekataa? Kwa mwanamke mwanaume?
Mambo makubwa. Mambo makubwa.
Sinaambie.
Mambo makubwa. Lakini vitu vimeharibika.
Mtu mzima kashikwa pa
Yaani sasa hivi Bizura kachafuka. Yaani kachafukwa.
Sinaambie.
Kuna vita mle ndani na hapa inahusika.
Hataki. Upande ngoja, upande gani wanapuliza?
Wewe niache.
Upande gani wanapuliza?
Tusome sana dua.
Upande gani wanapuliza?
Dua nyingi.
Upande gani wanapuliza?
Dua nyingi. Tusome sana dua.
Umeni uke. Umeni uke.
Tusome sana dua. Dua nyingi. Tumuombee, lakini kikubwa tumuombee sana Bwana Nasibu. Tumuombee mno. Mno.
Penzi unaona alirudi ile.
Ah, mno kapagawa. Kapagawa anateketea.
Mazito.
Anateketea Bwana Nasibu.
Hivi Mbosso kuondoka Wasafi kama mshikaji wako pia na kuna namna gani naonaga mko pamoja pia. Kwa kweli umelichukuliaje leo?
Nampenda sana mwanangu sana. No, mimi nachukulia tu hatua ya ukuaji. Wala sidhani kama jambo baya. Kwa sababu hata unaona Konde aliondoka lakini still bado anaendelea kuwepo na ndo msanii namba 1 sasa hivi. Kwa hiyo wala sidhani kama kitu kibaya, ni kukua tu.
Nategemea support yako sana.
Wala mimi sina shida naye, mwanangu sana.
Tutegemee pia collab ya Mbosso na Harmonize hivi karibuni.
Wenyewe wakikubaliana mimi sina shaka na hilo.
Wanaosema kwamba Mbosso kuondoka Wasafi inawezekana ndo anguko lake linakuja.
Ah, ile chuma kinajua hawezi. Hawezi kama kwa uwezo wa Mungu, lakini uwezo wa binadamu hivi sio rahisi.
Wanasema management ni kubwa alotoka.
Hapana, anajua hawezi. Hawezi.
Sasa la mwisho.
Watu wengi walisema hivyo kwa Harmonize. Kama wewe kumbukumbu nzuri, walitegemea anguko lake. Lakini leo ndo msanii namba 1. Si umeelewa?
Kwa Tanzania.
Sio kwa Tanzania. Yaani huko Afrika wenyewe wanazungumza wanajua. Lakini kwa Tanzania tu umeona anafika mpaka Marekani anapiga show.
Harmonize yuko vizuri.
Yuko vizuri.
La mwisho kwa watu wako unaambiaje?
Watu wangu waendelee kutufuatilia, tumeingia kwenye mziki, mtu support na huko kwenye mziki. Hakuna mtu aloanza hivi kawaida. Kwa kwenye mapungufu tusameane, ila sisi tunaamini tunaipeleka Singeli International. Njoo, nilikuwa nawaambia hapa naipeleka Singeli International. Njoo. Niko huyu ndo muasisi mwenyewe wa Singeli, Samio Love.
Wasingeli.
Huyu bosi wangu mimi, Samadu.
Yeah. Ni msanii mzuri, ni msanii mzuri na wimbo wake.
Ngoma yako unaje ngoma yake watu?
Mimi unajua ngoma yote kali ya Singeli ikitoka ni lazima wanangu wa mtaani wanitumie. Kwa hiyo maswali yamekuwa mengi bana, hii ngoma ya nani ya nani? Nikamwambia huyo ni Stan Bakora yuko na mwanae Mwijaku. Kiukweli ile ngoma inatupeleka international.
Tunaenda international, tunakuja na EP.
Ile ngoma inatupeleka international.
Sasa kama kaongea hiyo mwingine atakayeongea nani?
Ile ngoma na ile ngoma ndio imetestia Jizo Sound leo asubuhi. Ndio imetest.
Sikiza maneno, sitaki kuongea tena.
Ndio nakwambia. Yaani Stan ana kipaji. Kipaji anacho Stan. Yeah, Stan.
Kasapwaina!
Mtu alomshirikisha Mwijaku.
Hey! Ana!
Mwijaku kama anakuja anapotea, lakini Mwijaku naye pia ni mkali sana. Mimi naamini watafika mbali. Mtafika mbali, mna kitu.
Wazungu wanakuambia you have something you gotta far away.
Yeah.
Tumemaliza interview.
Brother, asante bana.
Bana, shukrani.
Poa.